Tunazunguka Tanzania nzima, tunazunguka kwenye mikoa, wilaya, makundi. Na kwenye hili naomba nianze mwisho. Naamini pia kundi la machinga limeshafikiwa mara kadhaa katika mikutano tofauti, wao kama wao. Kwa kipekee nishukuru na nifurahi kwamba ndugu yangu Onesmo kakumbushia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ametoka huko. Hiyo inaonyesha kwamba sio kundi ambalo litaweza kusahauliwa, sio na Chama cha Mapinduzi ambapo huyo mtu ni mwenyekiti wa chama taifa, na wala sio serikali, kwa sababu hata CV yake mwezi wa pili tarehe 5 ilisomwa pale Dodoma uwanja wa Jamhuri, alisema kwamba yeye ametokana na makundi ya NGOs. Kwa mnasaba huo, hakuna ilani wala mkakati wa kitaifa ambao nadhani Mheshimiwa Rais eti leo atasahau kwamba alitoka huku tukasema haya makundi tumeyasahau. Na kuonesha kwamba ama kiashiria kwamba hatujayasahau ni huu mkutano hapa ambao tumeufanya leo sasa hivi katika majengo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mambo mengi yamesemwa, lakini kuna moja mahususi Mheshimiwa Naibu Waziri alinong'oneza, nikamwambia hili nitakuachia ulifafanue kwa sababu tuone kwa namna gani serikali imetekeleza. Sisi tunapozungumza tunaweza tukasema kwamba tutaisimamia ama tutaiagiza serikali kutekeleza. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye anatokea kwenye wizara inayosimamia utekelezaji wa ilani ama uendeshaji wa serikali kwa waziri, ofisi ya Waziri Mkuu, atasema nini kipo na nini kimefanywa. Napenda kusisitiza kwamba kikao chetu cha leo kilikuwa ni kikao cha ambacho sisi Chama cha Mapinduzi tulisema tusikilize zaidi. Lakini ya muhimu ambayo naweza kuwahakikishia ama kuyasema, sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua sana umuhimu wa asasi za kiraia. Umuhimu huu unatokana na kujua kwamba hizi ndio chachu za maendeleo. Kila NGO, CSO na civil society ambayo imejiunga kufanya kazi fulani, ukiangalia mvungu wa kazi hizo ni maendeleo ya ustawi wa nchi na jamii zetu. Kwa hiyo maendeleo ya nchi hii yanashikiliwa kwa kiasi kikubwa na hizi NGOs na asasi za kiraia. Sisi tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa huo moyo wa uzalendo.
Kuwaambia kwamba serikali imeiendeleza na itaendeleza programu hiyo. Leo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria ndio anasoma bajeti yake na ameonyesha kwamba Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla imeonyesha commitment ya kuweka fedha ili programu hiyo iwe endelevu. Na Mheshimiwa Waziri ametueleza mikoa ambayo imeshapitiwa na sasa hivi programu iko upande wa Zanzibar, wamebakiza Dar es Salaam. Wataendelea na mizunguko mingine, na sisi tunaendelea kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu huu wa programu ya Mama Samia Legal Aid ambayo inaenda kugusa wananchi wengi. Tunaendelea kuwaomba wadau wa Azaki tuendelee kushirikiana ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Lakini kuna jambo jingine hapa limezungumzwa kwamba NGO zinataka zipate ruzuku, na mimi nimesema kwamba tumeanza kuvipa ruzuku vyama vya watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya watu wenye, kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu namba 6 ya mwaka 2010. Lakini nikanong'ona kidogo na kaka Onesmo kwamba huko mmeandaa kitu gani huko kwenye Azaki? Kwa sababu nakumbuka wakati naondoka kuwa kuna mkakati fulani hivi wa kuangalia uendelevu wa mashirika, NGO Sustainability Roadmap. Nataka kushare na nyie uzoefu wa upande wa serikali. Sisi ndani ya serikali tuna tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania, TACAIDS. Kwa TACAIDS pia ilikuwa inapokea funding nyingi kutoka nje. Sasa baada ya, na haijaanza hivyo kwamba ni mwaka jana imesitishwa hela au vipi, ni miaka mingi tulikuwa tunaangalia kwamba funding upande wa sekta ya mambo ya VVU.
Na ukimwi, hela zina shrink na huko duniani kuna shrinking civic space. Sasa tufanyeje? Sisi upande wa serikali, ofisi ya Waziri Mkuu, tuliandaa sustainability roadmap ya kuangalia kwamba ni kwa namna gani sisi wenyewe internally tunaweza kujipanga tukapeleka afua kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Lakini bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameongeza hela za TACAIDS kutoka 1.88 B kwenda 5 point something B kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi yanawezekana. Lakini nafahamu ziko juhudi zinafanywa kupitia maendeleo ya jamii kuona namna ambavyo wanaweza wakaja na plani fulani ya kusaidia hizi asasi za kiraia. Kwa hiyo ombi langu mimi, Legal Human Rights Center mko hapa, THRDC wako hapa, na ile miavuli miwili ambayo tunashirikiana kuendelea kuratibu lile jambo la pamoja la kutengeneza sustainability ya mashirika. Kaka Onesmo ananisikiliza hapa. Watu wa Foundation for Civil Society wameendelea kucapacitate NGOs kuangalia kwamba je, kazi zetu tunazofanya, can we have labda enterprise ambayo inaweza ikawa inazalisha halafu inasaidia kurun offices, ina run services zetu, kwa sababu ndio mtizamo wa kidunia na wanakuja na funding za namna hiyo duniani huko. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tupate fursa na sisi ya kuchangamkia, tusisubiri tu kwamba tuna zile charitable work kwamba mtu atatuletea hela tutafanya, tukimaliza ameenda. Na sisi tujipange kwa namna ambayo itatufanya ma NGOs ya Tanzania wanafanya miradi, wana deliver service kwa wananchi, na sisi serikali tuko tayari kuendelea kuwasikiliza na kufanyia kazi mapendekezo ambayo mtakayoyaleta chini ya serikali.